Kaka yangu, wewe ndio ndugu yangu. Kakangu Nshemele, wewe ndio ndugu pekee, ndugu unaweza kunivumilia katika shida na raha. Najua tulikuwa wote kwa kipindi kirefu sana, ndugu zangu wengi wamekimbia, wakiwemo wadogo zangu, mama yangu, na Sofia pia. Umebakia wewe tu ndio mtu ambaye unaweza kunisaidia. Sasa kaka, juu ya hili unanisaidiaje? Unanisaidiaje ndugu yangu? Nakuomba, niko juu ya mawe sasa. Kama kweli unayozungumza ndio anayotakiwa kuwa, kwamba nataifishwa nyumba, mimi nitakuwa sio Juma tena. Nisaidie.
Pole sana, pole sana, nakuonea huruma pia. Ila kwanza naomba unisamehe kwa kuweza kupunguza munkari yako uliyokuwa nayo. Samahani sana kwa kupunguza spidi ya makasiriko yako uliyokuwa nayo. Najua hii nimekupa homework. Hii homework itakusumbua sana kuja kuyapata majibu sahihi. Lakini pia kaka Juma, jifunze sana kuheshimu watu. Mimi ninavyokuheshimu wewe, ilipaswa nao niheshimu hivyo hivyo. Nimekuita hapa vizuri tu kwa wema, tena hata hujanisalimia ukaanza kuongea maneno makali. Sasa mimi ningefanyaje? Nawezaje kuongea na mtu wa namna hii? Hata mimi nina moyo kaka. Naomba nikuache kwanza, pambana na hali yako kwa sasa, tutajiona baadaye. Najua fika kwamba una hasira na mimi sana kuishi hapa kwako. Una hasira na mimi sana mimi kuendelea kuishi hapa na mke wangu. Lakini usisahau pia na wema wangu. Najua mimi ni maskini, sijiwezi, sina uwezo. Umenisaidia kwa kipindi kirefu. Lakini nikukumbushe kaka, kipindi kile ulikuwa umeniajiri, ulikuwa unanilipa mshahara. Japo uliacha kunilipa na mshahara wangu nikawa kama ndugu. Nilikuwa na haki ya kula kwako na kulala kwako. Lakini pia pamoja na hayo, na mimi nilivyopata kazi ukaanza kunitegemea pia. Vipi sasa leo unaanza kuniona mzigo mimi na mke wangu? Je, umesahau wema wa mke wangu anaokufanyia siku zote? Umesahau wema wangu pia? Oh, watu jamani.
Dunia, dunia ni kitu gani sasa jamani? Mbona sasa sioni furaha niliyokuwa nayo mwanzo? Mwanzo nilikuwa ana kweli, lakini sasa hivi hata sijui mimi ni nani. Nilikuwa napendwa mimi, nilikuwa napendwa sana. Juma alinipenda sana, Katunzi alinipenda pia, askari, Mkenya wangu, wote hao walinipenda kwa wakati mmoja, lakini sasa wote wananichukia kwa wakati mmoja. Kwa nini lakini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Dunia inanielemea mimi. Jamani, mimi ni mtoto mdogo, siwezi kuhimili haya yote. Dunia shujaa, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Sasa we dunia, ushujaa wako uko wapi sasa? Ushujaa wako uko wapi? Kama mimi nahangaika tena bado mtoto mdogo, isitoshe mimi ni yatima. Jamani, maisha haya, yaani maisha sasa yananigeukia mimi.
Kumbuka, kumbuka Ana, nilikupenda sana. Nilitamani kukufuata popote uendapo. Usilisahau hili kwamba kuna wakati uliniombea nife, kuna wakati ulinitosa gerezani, kuna wakati hukutamani kabisa kuiona sura yangu, kuna wakati ulitamani kusikia kwamba nimekufa, hudhurie walau mazishi yangu. Haukutaka kabisa niwepo duniani. Nililijua hilo, sio kwamba nilikuwa silijui. Niliyaona yote hayo, lakini kwa sasa nimepata jina, Nimepata pesa, uhakika wa kula na kulala upo. Ana sasa ndo naiona thamani yangu. Lakini nilikuambia, ona sasa, pesa za Joe, tamaa zako bado hazijakufaa chochote. Lakini pole sana, sio kwamba nafurahia kuona unateseka. Nakuonea huruma sana kwa sababu ndo mwanamke pekee ulioko kwenye moyo wangu. Ila kwa sasa itabidi uyavumilie mateso hayo, maana nina mtu mwingine kabisa ambaye pia anapromoti mziki wangu. Siwezi kumpa mgongo. Nikimpa mgongo tu basi habari yangu ishaisha. Maana nachotarajia kutoka kwake nipate jina zaidi, nipate wigo mpana wa pesa, mitandao mbalimbali, ubalozi. Basi hata kama nikimwacha nitakuwa nimeshanufaika pia. Ila kwa sasa Ana, kubali kuteseka tu, yakubali maumivu yote. Ndo wakati wako sasa wa majonzi na mateso.
Kwa hiyo ndo kusema kwamba siwezi utaka hata kutuangalia kabisa sisi. Kumbuka sisi ndo tunamiliki huu mji, ila kwa sasa unalingia urembo wako sana kupita kiasi, hutaki hata kuniangalia. Sijui kwa nini umefikia hatua hii. Nilijitahidi nikakupa kila kitu, nikakupa kila aina ya zawadi, ila naona saizi akili yako imehamishia tu kwa Katunzi. Nataka nikuambie jambo kwamba hawa vijana wa Bongo Flava usiwaamini sana. Ni vijana wa kizazi kipya, kwa hiyo wana mambo mapya, watakutesa sana. Huyu hana mapenzi ya dhati kwako. Sawa, mimi na sura mbaya sikatai, na muonekano mbaya sikatai, lakini yafaa ujue nakupenda sana na nimefanya vitu vingi kwa ajili yako. Ila leo angalia, unatoa pesa nyingi, unatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kumpromote Katunzi ili aje akumwage baadaye. Unampa jina ili apate wanawake wapya, si ndio?
Hey Frank, I don't care. Nampenda sana Katunzi. Katunzi ndo mwanaume wa maisha yangu. Nampenda jinsi alivyo. Hizo mali nilizonazo za ulisi zitamlisha Katunzi, zitamvisha, kila kitu anachokihitaji Katunzi atakipata, kwa sababu mimi nampenda. Nampenda, ninachotaka kwake ni mapenzi tu. Kwanza ana sauti nzuri, ana mashairi mazuri, na ana muonekano mzuri, na nimependa pia swaga zake. Yaani nakwambia hivi wewe, imba utakavyo, mimi na wewe tushamalizana, sikuhitaji hata kwa bure, sikupendi, hata hivyo vizadi vizadi vyako unaweza ukavirudisha. Nampenda sana Katunzi. Huyo ndo baba wa watoto wangu wa baadaye.
Yaani Juma, una akili sana. Yaani uliweza kutuliza milioni 18 na hatukujua chochote. Sikujua kama lengo lako ni baya kiasi hiki. Angalia kwa sasa imekuwa mgongano baina ya mshirika mwenzetu, anaanza kupata mashaka na hofu kwamba kwa kuwa wewe ni mtu wetu itakuwa tunanufaika pamoja na huo wizi wako. Lakini alhamdulillah, kwa sababu pia mkaguzi Nshomile yuko upande wangu. Hata kama ikionekana mimi nimemtuma Juma, watajiuliza, je, huyo aweza kumtuma mtu akaibe kitu alafu akamtuma mtu wake huyo huyo akakague ukaguzi wa wizi? La hasha, haiwezekani. Nimetumia busara sana kumwagiza Bwana Nshomile kwenye ukaguzi. Kwa sasa mambo ya majukumu ya kazi nimeyaacha, yanaanza ya nyumbani, sijui nitakutaje, ila nipite dukani kwanza nichukue kizawadi cha mama yangu na mke wangu kipenzi Sofia, niwapelekee walau wakafurahie. Hiyo ndiyo familia yangu pendwa, hakuna namna na hakuna ubishi, na natafuta kwa ajili yenu. Navutana na kina Juma na kina nani ili familia yangu muweze kuishi vizuri. Nawapenda sana mama yangu, nakupenda sana mke wangu, nampenda pia na kijacho. Masha Allah, sijui utaniletea wa aina gani, mweupe, mweusi, Mrefu, mfupi, wa kike, wa kiume. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mjuzi zaidi. Chochote kitakachokuja ni zawadi yangu tosha. Allahu atakuwa ameikadiria ije upande wetu. Karibu mgeni, Mungu akipenda, insha Allah.
Wala mwanangu, furaha ya familia yangu. Vipi, umechoka sana mama? Hapana mama, nahisi tu kichwa kinaniuma, sijisikii vizuri, mapigo ya moyo yananienda mbio. Samahani mamangu, najua kuna kazi nyingi, lakini siwezi kufanya kazi kwa muda huu, kwani nimechoka sana mama, nahisi usingizi. Lakini mama, nitawahi kuamka kabla mume wangu hajafika, ili niweze kumtengea chakula. Hauwezi ukamtengea chakula mume wangu wakati mimi mama nipo. Sasa mama, naomba ruhusa yako niende nikalale, nikapumzike kidogo mama yangu, kwa najisikia vibaya sana. Mwanangu, kichwa tena. Kichwa tena kinakuuma mwanangu, na unajisikia vibaya. Mbona ghafla tu mwanangu? Mbona ulikuwa unajisikia vizuri? Basi naomba uniambie, kinakusumbua nini ili niweze kukuletea huduma ya kwanza. Nitajisikia vibaya kama mwanangu atakuja afa akute sijakuhudumia chochote. Basi niambie mwanangu, tatizo ni nini? Afu imekuwa ghafla sana, yaani ghafla tu mwanangu unasema unajisikia vibaya, mapigo ya moyo yanakwenda mbio, kichwa kinakuuma, eti umepata usingizi. Niambie kwanza mwanangu, tatizo ni nini? Hapana mama, mimi nipo sawa tu, nipo sawa mamangu. Nahitaji tu mama nikapumzike. Mama, haina haja ya kupaniki sana, mimi niko vizuri. Oh, mi naogopa, naogopa sana mimi.
Unaona sasa. Inabidi ujikaze, ujikaze taratibu taratibu. Na maana mfano kama hapo unaona ulivyoshika breki na moto kwa wakati mmoja, unaweza ukasababisha gari ikabinuka, kwa hiyo kama umeleta ajali. Kwa hiyo unapoendesha akili yako kwanza inabidi iwe miguuni, kwenye breki na kwenye mwendo. Lakini pia kitu cha tatu ni ubongo wako uwe barabarani. Inabidi unaangalia zaidi ya mita 200 mbele unakoelekea kwa ajili ya kuepusha msongamano wa mtu kukatiza ghafla au gari lililopoteza mwelekeo kujihami na vitu vingine. Ukizingatia hayo Mama Chiku, unaendesha vizuri tu. Haya, jaribu mara ya mwisho uone. Ukizingatia hayo, utaona unaenda vizuri tu, wala hautakwama popote kama nilivyokuelekeza. Jitahidi tu mke wangu. Samahani mzazi mwenzangu.
Bila samahani, hata mimi nimelipenda hilo jina. Ana binti yangu, nilikuwa nakwambia na kukukumbusha, jaribu kuishi na watu vizuri. Watu ishi nao hivi, lakini ulikuwa basi unaelewa, ulikuwa uelewi chochote. Ukiambiwa hiki unasema kile. Mwanangu, ona sasa, jaribu kuomba sana Mungu, omba sana Mungu wako akusaidie uweze kuinusuru ndoa yako. La sivyo mwanangu, utapata tabu sana, utapata tabu sana kwenye hii dunia mwanangu. Na unavyopenda maisha mazuri pasi na kufanya kazi. Yaani mwanangu, ukishaachika si unajiona ni mzuri? Kwanza utabadilishiwa jina uitwe Msimbe, na wanaume watasema wewe ni malaya, unajiuza. Yaani watakuona kama mjinga mjinga hivi. Sasa hivi wanakupenda kwa sababu upo kwa mme wako, anakutunza, kila kitu anakupatia, na ndio maana wenyewe wanakutamani mwanangu. Omba sana Mungu.